Mheshimiwa Rais, mradi huu sisi wizara pamoja na watumishi umetutesa sana. Mradi huu viongozi wakuu walitoa maamuzi magumu na maelekezo magumu. Ulimtuma makamu wako wa rais, alikuja hapa Dr. Philip Isdor Mpango mwezi wa 3. Tulikuwa kipindi kile unamwapisha katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji, ulisema juu ya maji wa maji Mwanga Same Korogwe, lakini ukaona haitoshi ukamtuma makamu wa rais. Alikuja, hakuwa na maneno mengine, alituambia wana Mwanga, wana Same Korogwe wanachohitaji maji, na mkishindwa kuleta maji mpaka mwezi wa 6 mimi nitajiuzulu. Kasema sasa nishaliwa kichwa. Kila mkeka ukitoka tunachungulia, lakini kwa dhati ya moyo Mheshimiwa Rais, hakuna jambo kubwa ambalo nimejifunza kama swala la uvumilivu. Umetuvumilia, leo kazi tumeifanya. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kazi haikuwa rahisi. Mradi huu umefukuzisha watendaji. Mradi huu wapo waliolala polisi. Nimesimama hapa ndugu zangu, katika yule yeyote ambaye tulikwazana kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi huu, niwaombe radhi, lakini ilikuwa kwa nia njema kwa ajili ya kuhakikisha maelekezo ya amiri jeshi yanatekelezeka, wananchi wa Mwanga na Same wapate maji safi na salama. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana mzee wetu Mzee Cleopa Msuya, na ibaki kumbukumbu ya mchango wake mkubwa. Sisi pamoja na jitihada tulizozifanya, lakini utekelezaji wake sio mwepesi. Kijiji kisichokuwa na wazee, kijiji hicho sidhani kama unafaa kuishi. Tuliamini kama wizara, jamii ipo na viongozi wapo, ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama tu. Tulipata nafasi kama wizara ya maji, tulikwenda kwa mzee wetu Mzee Msuya, alitupa historia ya huu mradi mwanzo mpaka mwisho. Lakini kaona kwamba haitoshi, tulizungumza na waheshimiwa wabunge ambao wamepigana sana katika kuhakikisha mradi huu unakamilika. Tuwapigie makofi mengi sana waheshimiwa wabunge. Kaka yangu David Matayo na kaka yangu Tadeo, wa kweli mpaka ilifikia hatua tunakwepana bungeni. Yote ni kuhakikisha maji yanapatikana Mwanga, yanapatikana Same. Tumezungumza na viongozi wetu wa kimila. Mheshimiwa Rais, hadi matambiko hapa amefanyika kuhakikisha huu mradi cheze ya mama. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.